Leo hii nimekuja baada ya Mheshimiwa Rais kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa kuleta misaada kwa waathirika wa mafuriko katika vijiji hivi vya Migungani B, na tunatambua Mheshimiwa Rais anaongoza nchi kubwa ya Tanzania. Anafanya mambo mengi makubwa ya maendeleo kwa Watanzania, tukiwemo Watanzania wa Monduli. Maeneo mengi yamepata maafa kama nyie mlivyopata. Hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini niwaombeni ndugu zangu, pamoja na maafa mlioyapata, muendelee kutoa ushirikiano na serikali. Serikali inapotoa ilani kwa wananchi wanaokaa maeneo ya majangwani, maeneo ya mabondeni, mfanye hivyo. Tunamshukuru Mungu havijatokea vifo, si ndio jamani? Ndio. Lakini inaweza ikaja ikatokea majanga mlioyapata vikatokea vifo. Kwa hiyo serikali inapotoa wito kwamba wananchi wanaoishi mabondeni tuame kipindi hichi cha mvua, tutoe ushirikiano. Sawa jamani? Sawa. Kwa hiyo sisi wilaya ya Monduli tumepokea magodoro takriban 583. Tumepokea mablangeti 150. Tumepokea ndoo za maji 150. Tumepokea maboksi ya sabuni 31. Si ndio jamani? Tunagawanya katika vijiji vingapi? Viwili. Na najua mmekubaliana kwenye mikutano mikuu. Mtafanyika utaratibu mzuri, mtagawiwa kwa utaratibu na mtaendelea kuishi maisha yenu. Lakini hatuishii hapo tu. Pamoja na kwamba serikali imetoa misaada hii, tunaendelea kutafuta wadau wengine watushike mkono, kwani tunajua janga mlilopata sio dogo. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa.